Karibuni sana kwenye channel yangu, karibuni sana. Mimi ndio Pink Master, au sio? Na kuna hili nafikiri nitaonyesha jinsi kitu muhimu, nafikiri nitaonyesha jinsi ya kubet katika tip yangu. Kwa mfano nimetoa tip, nimesema 12, 13, 14. Hiyo kwanza namaanisha dakika kwa wale wenye hawaelewi. Hizo namaanisha dakika. Kwa mfano sasa hivi ni saa 10 labda. So labda ni saa 10 na dakika 10 na nimesema 11, 12, 13, saa 10 na dakika 11, 12, 13. Hapo ndo kuna kuja odi mzuri, odi mzuri. Unanielewa lakini? Na jinsi ya kuwekelea nitaongea kwa ufupi kidogo, nafikiri itakuwa vizuri unielewe. Jinsi ya kuwekelea katika tip yangu inahitaji uwerevu wako wewe mwenyewe. Sawa? Yaani tip yangu inamaanisha mimi nakupatia muda mzuri, muda wa zile odds, yani wakati odds zitakuja zitakuwa mzuri. Sawa sawa. Kwa hivyo kama nimesema 11, 12, 13, hiyo inamaanisha kwamba pink inaweza anza dakika 11 ikamalizikia dakika 13. Pink inaweza anza dakika 11 na sekunde 40 na sekunde 30, inaweza anza na sometimes inaanza na sekunde 50. Kwa hivyo nikimaanisha nikisema dakika peke yake moja, dakika 12, ni rahisi wewe upoteze hii. Ya, ni rahisi hiyo tipu ikupite. Sasa iko hivi basi, kwa wenye hawana nguvu ya kusukuma ama ya kufukuza tip, tumia dakika ile ya katikati. Sawa, nikisema 11, 12, 13, unachukua dakika 13 itakuwa gani? Dakika 13 itakuwa, I mean dakika katikati itakuwa ya 12. Kwa hivyo unangoja dakika 12, hiyo ndio unajaribu bahati yako. Pinki ikija muda huo umebahatika. Tunaelewana? Tunaelewana? Yaani formula yangu inamaanisha kwamba hii formula ya dakika 3 ni ngumu sana ukose odds mzuri, ni ngumu kwa sababu hata wasipoleta pinki kwa wakati mzuri, unapata wameleta odi ya 4, unapata wameleta odi ya 5, ya 6, odi ya 8 ndio walete pink. Kwa hivyo inamaanisha kuna odds mzuri katika tip yangu kwa ujumla. Nikimaanisha hivyo imaanishi huwa na predict pink peke yake. Unaona? Inakuwa vizuri. Mara mingi nafundishaga, naambia members, tumiaga itumie nini ile? Utumie profit. Tumia profit kucheza pink. Siku zote kama unataka kufukuza pink, usitumie hela yako ya mfukoni. Usitumie hela yako ya mfukoni. Fanya hivi, cheza odi 2, odi 4 mpaka odi 6, yani kwa ile ya juu. Umeelewa? Upunguze pressure kwa sababu pink zina pressure zile. Kwa hivyo ukipata katika purple umekusanya profit kadhaa, unatumia ile profit sasa unasema mimi nataka pink. Haya, umetumia ile profit kutafuta pink. Umeenda umefeli, hujakula pinki, umerudi pale flat katika ile capital yako. Rudia tena. Nenda utafute purple tena, tafuta profit. Yaani inakuwa system nzuri. Yaani inaitwa kujimanage, unajimanage vile utazuia usipate hasara. Unaelewa? Biashara yote ile inataka management, unaimanage vizuri. Unaelewa? Ukiwa na mpangilio hivyo ndo unapata faida. Sijui tunaelewana. Sasa kwa hivyo nimemaliza hilo swala la watu wanasumbuka, hii unamaanisha nini? Dakika 12, 13, 14 unamaanisha nini? Naona ama 11, 12, 13 inamaanisha nini? Unaelewa? Hiyo ni muda nakupatia ile ya pink, ile ya baada ya dakika 5 ama saa nyingine dakika 10, mwenyewe ndo napiga mahesabu. Najua muda mzuri wa pink. Tafadhali kama unataka mafunzo zaidi, huwa nalipisha mafunzo, nalipisha DM nikikufundisha. Ni kazi ngumu, kazi ngumu namaanisha. So ningependa niwafundishe bure kila mtu. Lakini nikikwambia hata dakika moja hii venye nakwambia hii video, wengi hawataelewa. Wanaelewa? Kwa sababu kuna wengine mara wanaelewa nafikiri basi siku nzima baada ya dakika 5 ika pinki, baada ya dakika 5 ika pinki. Hapana, iko hivyo. Hiyo ina happen only happy hours. Ile wakati mzuri trend inakuwa mzuri ya nini, ya pinks, ama kuna odds mzuri, ndio unafanya mahesabu hapo. Hata mimi ndio naona saa nyingine naondoka narudi. Wanaelewa? Sijui mtaelewana kufikia hapo. Sasa hilo nimemaliza hilo swala, watu wanauliza hii ndugu yangu inamaanisha nini, tufanyie video. Ona. Wale wageni wanaokuja, hii video nafikiri itasaidia members kwa group.
Alafu kitu kingine nataka kuambia, kwa group natumia 1xBet, natumia 1xBet kwa sababu one way nilikataa, kwa hivyo natumia 1xBet. Kwa hivyo ukijoin hakikisha umefuatilia hiyo nini site. Sawa, haifai niseme sana hapa, nikisema basi nini YouTube hawapendi sana promote, unaona. Kwa hivyo nafikiri tumeelewana kufikia hapo. Link ziko hapa chini kwa hii video. Tafadhali subscribe kwenye channel yangu, like and share hii video. Sawa? Kama kuna rafiki yako unasikia anakuliwa nini kwa aviator, mwambie kuna Pink Master. Tips nitakuwa napeana bure, muhimu tu tumia link yangu kutengeza account ya site. Simple. Tumia link yangu. Mimi nitapambana na site venye itanilipa nikiingiza watu. Kwa hivyo wewe tumia link yangu kutengeza site yenye utatumia ya aviator. Sijui tunaelewana? Ya, kwa hivyo ukiwa na account ya zamani, kwa mfano uko na account ya zamani na umejoin kwa group yangu, siku nitaangalia utakuwa na bahati kwa sababu siku nimekuitisha nikajua account si ya link yangu, inakuwa si vizuri, unaona? Nitasikia vibaya alafu nitakublock, nitakuondoa kwa group, utapata nini zangu, huduma zangu za Pink Master. Kwa hivyo ni vizuri we kama umefika kwa group yangu, sawa. Kama uko na account ya zamani, tengeza account mpya ukitumia link. Niombe link ama angalia link kwa group. Scroll kwa group juu utaona link ya site yenye tunatumia kila mtu. Haya, muda wa Pink, sina muda kamili wa predictions. Sawa? Lakini mara nyingi natoa pink na I mean natoa predictions asubuhi na jioni. Yaani asubuhi na usiku. Ona sina masaa kamili, lakini tuombe Mungu inshallah kuna wakati itafika nitakuwa na muda kamili, kwa sababu sasa hii watu ni kidogo sana, unaona. Sasa nikiweka muda wangu mwingi hapa nitaumia ndugu zangu. So nafikiri tunaelewa nafikia hapo. Haya, videos za mafunzo ya kuhusu aviator nitakuwa na post kwa channel. Muda mwingi sijapost, ni samahani sana, nimekuwa na mambo mengi. Nitaposti. Kitu muhimu yafaa uhakikishe kwamba umesubscribe na umefinya ile kengele, notification bell. Sasa nikiposti video utapata notification ikikwambia kwamba Pink Master ameposti. Sijui tunaelewana. Haya, ukitaka kuongea na mimi niko na ukitaka uongee one on one, kuna namba yangu WhatsApp nafikiri iko hapo chini, na kuna linki za group ziko hapo zote ya kujoin kwa group, sawa. Na nitawekea link ya kutengeza nini site ya kutengeza ya Aviator. Nikiwekea link ya Aviator hakikisha unatumia. Alafu kitu muhimu nafikiri itakuwa vizuri kama unanitumia hizo screenshot kwa DM, uniambie kwamba mimi ni mgeni na mimi nisha join na screenshot na proof ndio hii hapa, inakuwa vizuri. Unaona? Sawa sawa. Sasa siku nafanya ukarabati wa kuangalia kama kweli uko katika link yangu, nitakuwa tayari najua kwamba wewe nilikuwa nishakuangalia. Sijui tunaelewana kufikia hapo. Asanteni sana, asanteni sana, nawapenda. Na msisahau kusubscribe, au sio? Tukutane kwenye group kwa Telegram, link iko hapa chini, au sio? Usikose. Watu wanakula miela, watu wanapata hela ndefu kule. Ama vipi? Nice time. Pink Master.